Baba Kaila Sheta, ni miaka 60 sasa mapinduzi ya Zanzibar.
Ndio.
Wewe kama kijana na mmoja wa viongozi wa vijana, mnaenzi vipi mapinduzi ya Zanzibar?
Kwanza kuenzi kwa vitendo kama vijana, kwa sababu tumefunga leo matembezi. Mheshimiwa Rais amefunga matembezi ambayo yalikuwa yanatembewa kwa niaba ya kuyaenzi, ya kuyalinda na kuyatetea mapinduzi haya matukufu. Kwa hiyo niseme kwamba hicho kitendo kimefanyika na mimi nikiwepo Zanzibar, kwa maana tumeyaenzi na tumefanya kwa kuonyesha kwa vitendo. Lakini pia inatuonyesha ni jinsi gani vijana tunataka kuona amani, upendo na mshikamano katika mapinduzi haya baina ya sehemu zetu zote mbili bara, lakini pia Zanzibar yenyewe kama Zanzibar. Ndio maana watu wamevuka maji kuja huku kuyaenzi na kuyatetea na kuyalinda mapinduzi haya. Kwa hiyo huu utaratibu wote uliofanyika ndio maana tuna dhima kubwa ya kuyatetea na kuyataka mapinduzi tunayo kama vijana. Ndio.
Sawa sawa. Ujio wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kufunga matembezi haya ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Ndio.
Wewe pia umetoka bara, umekuja visiwani kushiriki. Ujio huu wa Mheshimiwa Rais wewe umeupokea kwa namna gani?
Kwa heshima kubwa ya dhati na upendo, kwa maana tunajua kabisa kiti cha Mheshimiwa Rais, kwa maana Mheshimiwa Rais mwenyewe kuna shughuli nyingi sana anazifanya, lakini ameheshimu mwaliko na amekubali mwaliko. Sisi kwetu kama vijana tunaona ni heshima kubwa, ametuheshimisha sana. Lakini pia imeonyesha kwa dhati pia vijana kama vijana ndio nguvu rasilimali kubwa ya chama, umeelewa? Kwa hiyo inaendelea kutupa hari kama vijana kuendelea kufanya mambo mazuri, lakini kuyasema mambo mazuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwamba tusimwangushe kama vijana, tufanye kazi, tuyaseme anayoweza kusema, lakini tuendelee kujifunza uongozi ili baadaye tuendelee kushika hatamu kama alivyosema katika speech zake hapo leo.
Sawa sawa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke, lakini pia wewe una binti Kaila ameshinda kuwa mwenyekiti wa Chipukizi Taifa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unawaambia nini wazazi wenye watoto wa kike kuwapa vipaumbele watoto wa kike?
Mimi naomba niseme na nataka gender equality and we balance gender. Mtoto ni mtoto, akiwa wa kike wa kiume, lakini wa kiume wa kike tunawapa sana thamani kwa sababu waliachwa nyuma of course. Lakini sasa kwenye hili naomba nijumuishe kwamba wazazi wenye watoto wote, sisemi kama mimi ndo mzazi bora sana, lakini nafikiria kikifanyika kitu kama hicho kita make sense, ni kwamba tuwape tusupport kile ambacho watoto wanataka kukifanya. Tusilazimishe ndoto zetu sisi kuwa ndoto zao. Mimi mwanamuziki, lakini mtoto wangu anapenda uongozi. Nimempeleka katika njia anayopenda na ndo imeonekana na mmeona matokeo yalivyo. Sasa hivi leo I'm very happy. Mimi babake sijawahi kukaa meza kuu. Nimekaa pale, of course ni mbele, lakini sijakaa meza kuu. Lakini moja ya itifaki ni mwenyekiti wa Chipukizi Taifa anakaa na meza ambayo amekaa Mheshimiwa Rais. Kwangu mimi ile najisikia faraja na najisikia ni feel very proud, lakini niendelee kumsupport katika ndoto yake. Umeelewa? Kwa hiyo hii ichukuliwe pia kwa wazazi wengine kama mfano, kwamba tutaposupport ndoto za vijana wetu, tutaingia wadogo, tutaondoa changamoto nyingi ambazo zinawakuta vijana kwa sababu ya ndoto za wazazi wao au walezi, kwamba mlezi anataka mtoto aje kuendesha ndege, lakini mtoto anataka kuchora, peleka kwenye uchoraji, atakuwa mchoraji bora na vitu vitakuwa kama hivyo. Kwa hiyo kwa wazazi wote nichukue nafasi hii na nitoe rai kwa vijana ambao sisi tunapata watoto tukiwa wadogo. Mtoto akimwona ana ndoto yake, talent yake, talanta, mpeleke kwenye talanta yake.